Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin. Amma ba'du, ayuha alahibatu alfudala, marhaban bikum. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 24 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie funga zetu na atupatie tawfiki ya kuweza kusimama katika taa yake na atusamehe kasoro zetu ya rabbal alamin. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni halaka ya 24 kwenye barnamiji yetu ya Allahumma bika asbahna, ewe Mola, kwa kupitia nguvu zako na idhini yako tumeipata asubuhi nyingine. Bado tunaendelea kuwa kinaisha ndugu zetu ya kuwa Uislamu ndio dini ya manabii waliokuja kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ni Waislamu, walikuwa ni Waislamu waliojisalimisha na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Ismail alayhi salam, maombi ambayo kwamba leo bora kabisa yamehifadhiwa katika Suratul Baqara. Wanamwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema rabbana waj'alna muslimaini lak, ewe Mola wetu mlezi, tujalie sisi wawili, Nabii Ibrahim na Ismail alayhi salam, tujalie sisi hapa tuwe ni waja wako ambao kwamba waliojisalimisha kwako, walionyenyekea kwako wewe. Je, walitosheka na hapo? La, bali wa min dhurriyatina, najalia kutokumana na kizazi chetu, ummatan muslimatan lak, kuwa kutapatikaniwa umma na watu ambao kwamba watakao kujisalimisha kwako wewe kwa kuwa ni Waislamu. La ilaha illa Allah. Huyu Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Ismail wanajiombea wao mwanzo, kisha wanamuomba Mwenyezi Mungu ili ajalie kizazi chao kiwe ni kizazi cha kitakachokujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa Waislamu. La ilaha illa Allah. Mnataka kitu gani zaidi ya hilo? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliposimama Mayahudi kusema kwamba Nabii Ibrahim ni wetu, na wakasimama Manasara watu wa Isa alayhi salam wakasema Nabii Ibrahim ni wetu, Mwenyezi Mungu akamsafisha mja wake kwa kusema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Hakuwa Nabii Ibrahim alayhi salam ni Yahudi, la, wala hakuwa ni Mkristo, la, lakini alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu aliyejisalimisha kwake Mwenyezi Mungu, akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa Muislamu. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa Nabii Ibrahim alayhi salam kabisa kabisa miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, baada ya haya ni taufiki ndio iliyobakia kutoka Mwenyezi Mungu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoe katika dini yake ya haki. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.